Sasa mjomba, jana bana, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimezungumza na waandishi wa habari na wamezungumza mambo mengi sana
Mm. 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 Mm.
na kimsingi ambalo pengine ambalo tungeanza nalo bana ni ile la kutangaza maandamano
Mm. Ah, wametangaza maandamano.
ambako wenyewe bwana wametangaza maandamano.
Mm.
Mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe wakati anaongea na waandishi wa habari jana hapa Dar es Salaam ametangaza maandamano.
Mm. Yanalenga.
Lengo lao ni kutetea haki na masuala ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye masuala ya utekaji na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Wenyewe bwana wanaandamana bwana, wanasema bila kizuizi kwa sababu hiyo.
Mm.
Yale yaliyopita ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni gharama za maisha na nini, katiba, sheria zile na nini.
Maandamano yaliyopita. Ilikuwa gharama za maisha, sheria za uchaguzi zile na nini. Mm.
Safari bwana mzigo umegeuka na kwenda katika upande huu wa haya ambayo yanaendelea. Hebu tusikie hapa moja kitu ambacho likizungumza Mbowe.
Mm.
Nini? Wakati huo hatuna nini? Hatuna utani. Naomba mtulie. Nasema kuanzia Jumatatu, kuanzia sisi tutaingia barabarani kudai tunachoona ni uhai wa watu wetu waliopotezwa, unless serikali imechukua hatua za haraka na za makusudi kuwarejesha watu, kujiuzulu na watu wote kuwajibika kwa mujibu wa tamko letu la leo. Dar es Salaam mko tayari? Natoa rai kwa viongozi wote wa Chadema wa mikoa yote ya mbali na ya jirani. Tumetoa siku 12 kabla tarehe 23. Waanze kujipanga na kupanga safari ya kuja Dar es Salaam. Wa Morogoro, wa kanda ya kati, kanda ya kaskazini, kanda ya kusini, kanda ya Nyasa, kanda ya magharibi, kanda ya Victoria, kanda ya Serengeti, kanda ya Unguja na kanda ya Pemba. Tutakutana Dar es Salaam kwenye utaratibu ambao tutapeana, ambacho nawaomba viongozi wetu wa kata, mko hapa?
Morning Express.
Mm.
Bwana mjomba, unasikia hilo?
Ni amani.
Amani.
Mm.
Amani. Au una
Ah, ni haki ya kikatiba kufanya hivyo.
Lakini wanasema wenyewe wametoa siku 10 serikali kueleza walipo waliotekwa.
Mm. Ah, wengine waliopotea,
Kimetoa hadi Septemba 21.
kwamba inaamini serikali inajua moja kwa moja walipo, wao ndo naamini hivyo.
Pengine wanasema kueleza wapi watoto walipo, viongozi na wanachama wa chama hicho wanadaiwa kutekwa na wengine kupotea, huku ikisisitiza kuwa jambo hilo lazima lifike ukomo.
Mm. Ah, safi. Mi wasiwasi wangu ni isije ikatutoa kwenye njia tuliyopo ya kutaka kufahamu kinagaubaga yanayoendelea ni nini. Tusije tukaanza tusije tukachanganya mambo mawili, baadaye tukajikuta la maandamano limekuwa jambo lingine limekuwa tukio lingine kubwa kuliko ile ambalo tupo nalo. Sitaki kusema litaharibu, linaweza likaharibu mtiririko wa uchunguzi unaoendelea, watu waka focus kwenye maandamano, lakini mimi hizo siku 10 pia nilikuwa sina imani kama zitaisha bila kupata majibu ya kilichotokea.
Okay.
Sina imani hiyo, yani
Kwa pengine zikitolewa majibu yanakufa.
ndio maana siamini kwamba kuanzia leo kuelekea siku 10 tunaweza tukawa kazi ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais kwa vyombo husika vinaweza vikawa havijapata majibu.
Majibu yatakuwa hakuna.
Siamini. Kwa hiyo labda tusubiri hizo siku 10.
Okay.
Lakini maandamano ni haki yao kabisa kikatiba, na sio mara ya kwanza kufanya.
Lakini ya amani.
Sio mara ya kwanza kufanya.
Mara kwanza, sio mara kwanza.
Wamefanya Dar es Salaam, wamefanya mikoa yote, wamezunguka. Ni haki yao na wameonyesha hisia zao, na hiyo wataweza kufanya tena, ni haki yao. Muhimu tu ni kuendelea kujua kwamba maandamano yani ya amani na lengo la maandamano.
Okay. Lissu amezungumza hapa.
Lissu hakuwepo mara ya kwanza, Tukumuona muda fulani hivi.
Mara kwanza nikwambia.
Kwa safarini hivi.
Alikuwa safarini. Basi jamaa kwa zile harakati mpaka akasema vipi tena?
Amerejea, nimemuona.
Bwana ameanza kwa spidi, alivyotua tu katoa maneno.
Marejea.
Asante Dar es Salaam, poleni na poleni sana.
Bwana, maneno magumu. Eh?
Sasa
Eh.
ni wakati sasa wa kuelezana mambo magumu.
Magumu.
Sasa
Mambo
wa kuelezana mambo.
inatosha. Bwana, tukutane baadaye pale. Hii ni Super Breakfast, tuko nawe mpaka baadaye 3 kamili. Tazungumza zaidi hapo baadaye bana. Haya.